Kutokusalimiana kwenye mapenzi, yani kuishi hiyo ndio hiyo kisela, inakuwa ina athari gani hasa kwenye mahusiano?
Ina athari kubwa sana Diva. Ndio yale tunarudi.
Mm.
Yaani kuto kutoa salamu kwanza kuanza pale asubuhi ndio msingi wa kwanza wa dharau.
Mm.
Msingi wa kwanza wa kutokuwa na maelewano mazuri. Amka asubuhi kama wewe ni wa kwanza, unamsalimia mwenzi wako.
Mm.
Kama umewahi kuamka labda unamwamsha. Kama mume wangu amka uende kazini, lakini kwanza ukimwamsha kama Diva, salamu aleikum, hai, Bwana Yesu asifiwe. Kuna zile salamu tunasifiana, amini tunasalimiana.
Mm.
Na mtoto wa kike alikadhalika hivyo hivyo, mwamshe mwenzio kwa maelewano mazuri, msalimie. Ikiwezekana hata kumchekesha kama muda unapata mchekeshe pia. Jamani, yani umelala umechoka, nimekuona unajinyosha, kila nikikuamsha mwenzangu unajinyosha tu.
Mm.
Basi baby amka. Tena kumbe sio kumwamsha, wewe amka, wewe amka, kumekucha, maji hujawekea bafuni.
Uswahili
Taratibu. Kuna sehemu mwanamume anashikwa wakati anaamshwa Diva.
sehemu gani?
Kuna sehemu maalum unamshika mwanamume, na ukimshika lazima amke. Ile ni lazima amke. Utamshika kuanzia kichwani, utamshika shingoni kwake, utamchezea chezea shingoni taratibu, hani una
Unaweza ukamchezea hivi mtu akakupiga kibao.
ndio katika kuamka, lakini katika hali ndio sema kila kitu kinaanza asubuhi.
Mm.
Ukimzoesha tangu awali anajua sasa mke wangu ananiamsha. Lakini pia mwanamume vivyo, kuna sehemu pia anaweza kumwamsha mke wake.
Mm.
Akamkandakanda mabegani, mwingine anaweza kaamka tu moja kwa moja akamlalia mume wako mgongoni, au mwingine akamkalia kiunoni ili kupata kumwamsha kwa staili ambayo ataamka.
Mm.
Hata bwana nimechoka, ni lakini mwisho siku mume wangu, time imefika kwenda kazini, nimekisha kutengea maji, amka darling, kaoge, amka baby, amka sweetheart, twende bafuni, mambo kama hayo yanakwenda.
Mm. Mm.
Lakini bwana amka, ukichelewa shughuli zako, mimi nishakuamsha naona hii mara 10 sasa nakuamsha uamke, shughuli zako utajua mwenyewe.
Kweli.
Anakwenda kutafuta mkate ambao mtautumia nyinyi pale nyumbani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwamshe taratibu kwa mapenzi, kwa mahaba. Hata akifika ofisini akikaa anapiga simu, la amsho la leo.
Mm.
Kuna viboko vya kumwamsha mwanamume.
Mm.
Kuna viboko maridadi kabisa kumwamsha mwanamume akaamka akasema yes nimeamka.
Mm.
Ile asubuhi ile, ukampa chai ya asubuhi ya kitandani, akaamka vizuri kabisa akijinyosha.
Ah,
Ukaenda naye bafuni ukamkogesha na akakoga vizuri. Naamini wale wale watu wananielewa.
kabisa.
Mwanamke unamwamsha mume taratibu kama hivyo, unamshika shika, unamwamsha, unamshika kichwani, unamshika shingoni, mabegani, unafanya kama una massage, unamkalia kiunoni kwake pale mgongoni, unamkalia vizuri, unamnyosha nyosha kimwamsha.
Mm. Mm.
Basi uenda pale unapomwamsha sasa amke, unaweza kaamsha vingi, ukaamsha akili.
Mm.
Afya akili ikawa vizuri, ukaamsha mwili na mwili na mwili ukaamka.
Mm. Lovey dovey.